Ibrahim Karanja anaarifu.
Katika shambulizi la kwanza, watu watatu waliuawa katika maeneo ya wafugaji ya Kubibube, wawili kati ya wale waliouawa wakiwa ni watoto wa chini ya miaka 15. Shambulizi la pili likatokea katika eneo la Sabare, watu watano wakauawa huku wengine wakiachwa na majeraha. Taarifa kutoka kwa serikali sasa inaashiria kwamba angalau watu 10 wamepoteza uhai kutokana na mashambulizi haya. Idadi ya mifugo walioibwa bado haijabainika, japo duru zinaarifu kuwa zaidi ya mifugo 1,000 wakiwemo ngamia, mbuzi na punda wameelekezwa katika taifa jirani la Ethiopia. Shughuli ya sensa inayoendelea pia imetatizika pakubwa, huku msemaji wa polisi Charles Owino akisema kuwa watahakikisha kuwa shughuli hiyo inaendelea.
These are sometimes cases of cattle rustling. The persons from the other side of Ethiopia may not even be aware that we are carrying on with census, and there could have been a lapse of them crossing over. Equally, we got also reports from Ethiopia claiming that our people also crossed to their side and killed two people. So these are unfortunate incidences that may occur, but we are taking care of them and ensuring that they don't interfere much with the exercise that we are carrying on with.
Miezi mitatu iliyopita shambulizi kama hili lilishuhudiwa katika eneo la Forole baada ya watu 11 kuuawa na wanamgambo kutoka Ethiopia. Watano kati yao walikuwa wazee kutoka kijiji cha Uran waliokuwa wamealikwa katika mkutano wa amani. Shambulizi hili sasa linaangazia kurunzi kwa viongozi wa usalama. Kamishna wa kaunti Evans Achoki aliyeripoti Marsabit siku mbili zilizopita na kamanda wa polisi Steve Oloo. Maeneo ya mpaka kati ya taifa la Kenya na Ethiopia yamekumbwa na mizozo ya kijamii kwa muda, huku ikizidi kuwa vigumu kwa Wizara ya Usalama wa Ndani kutuliza hali, ikizingatiwa kuwa ni tofauti zinazohusisha mataifa mawili.